Kama ulikuwa unadhani dili la udhamini wa kampuni ya GSM katika Ligi Kuu Bara limekufa, pole yako, kwani kampuni hiyo na shirikisho la soka nchini TFF wamerudi mezani upya kujadili mkataba huo kati ya GSM pamoja na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. GSM ilitangaza kujitoa katika mdhamini mwenza wa ligi Februari 7 kwa madai ya kutotimiziwa kwa makubaliano ya mkataba baina yao TFF pamoja na TPLB, yani bodi ya ligi. Mmoja wa viongozi wa juu wa TFF aliyeombwa kuhifadhiwa jina lake alidokeza kuwa tayari wameanza mazungumzo ya kuona namna gani GSM atarejea kuendelea kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Kigogo huyo wa TFF alisema ya kuwa kinachofanyika sasa ni kuona namna gani changamoto zilizojitokeza zinawekwa sawa na mazungumzo yanakwenda vizuri, na kuna matumaini kwa kiasi fulani na kupata muafaka wa jambo hili ili GSM arudi katika ligi kuu, alisema kigogo huyo. Aidha, sote tukumbuke, moja kati ya sababu iliyowekwa na GSM ni ya kuwa mkataba huo hujatekelezwa kufuatia baadhi ya klabu kutovaa logo ya mdhamini mwenza katika bega la kushoto, na klabu hiyo ni ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia CEO wao Barbra Gonzalez. Hivyo TFF wamesema wanaahidi kutekeleza mkataba mpya kikamilifu kabisa. Je, unahisi Simba watakubali kuvaa logo ya GSM au unahisi GSM watakubali kuidhamini ligi na Simba asivae logo yake katika bega la kushoto? Huenda ni swali gumu kwa sasa, lakini ipo siku litajibiwa. Vilabu vyote katika ligi kuu ya NBC Premier League vilikubali kutimiza mkataba wa GSM kasoro wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ilisababisha GSM kujitoa katika udhamini wenza wa ligi hiyo ya NBC Premier League. Simba walitoa sababu ya kueleweka kabisa ya kuwa wao kama Simba Sports Club pamoja na vilabu vingine hawakushirikishwa wakati mkataba huo unapitishwa. Hivyo makubaliano ya mkataba huo yalikuwa ni kati ya TFF pamoja na GSM, ila sio kati ya TFF pamoja na GSM na vilabu vingine. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo, burudani na matukio mengi. Habari Kwanza, habari kwa wakati.